Yote. Akasema mimi serikali yangu watu wanaiba bilioni ngapi? 2 kila siku.
Mbili kila siku.
Umesikia Ruto akisema watu wanaiba bilioni 2?
No.
So kama in a day within 10 years, hiyo ni siku ngapi ambayo amepoteza bilioni mbili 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 mbili? Hiyo pesa ilikuwa inaenda wapi? Yeye alijuaje hiyo pesa inapotea? So ndugu zangu, wacha kulaumu Mheshimiwa William Ruto. Mimi nataka kuambia jamii yangu ya Wakikuyu. Mimi napenda Wakikuyu, napenda Mkikuyu, but sipendi Gachagua na Uhuru Kenyatta. For the reason, Uhuru Kenyatta ametumia Wakikuyu wakati wa majani chai. Yeye ndio consumer, yeye ndio mkulima na yeye ndio cartel. Yaani anaibia Mkikuyu mwenzake, huyo Uhuru Kenyatta moja. Gachagua the same ameingia kama deputy president. Akaibia kuibia nani Wakikuyu nini? Mambo ya maziwa. Akanunua hadi kampuni ya maziwa hapa Kinangop. Gachagua within one year alikuwa ameshanunua nini? Kampuni ya maziwa. Mimi nataka kuambia jamii ya Mlima Kenya, mtu asiwadanganye mchukie William Ruto, na mkidhubutu na hii wimbo yenu ya one term, walai 100 years hata deputy ampati 100 years, hata deputy ampati Mlima Kenya. Somia ngine ya mwisho, tuko na nyinyi.
Haya, things that annoy Uhuru Kenyatta in 10 years in power.
Yes.
He couldn't achieve a quarter of what President Ruto has achieved in 3 years. Uhuru was just a broker fooling us fellow Kenyans. Tired, Ruto is correcting the mess that Uhuru brought us. This is the latest from Galana Kulalu, Tana River.
Golalo, Tana River waliweka around 3 billion, hiyo pesa ilizama. Kwa serikali ya Mheshimiwa Rais William Ruto, saa hii kuna mavuno tunaenda kuvuna wapi? Golano. So nini wanatuambia? Na muhisi mwenzake ambaye aliweka hara alikuwa anakula pesa ni Eugene Wamalwa. Si alikuwa waziri wa devolution? Si alikuwa waziri wa water? Si alikuwa huyu ndiye alikuwa asimamia hapo? So ile mesa ambayo tumepata ni Uhuru Kenyatta na Eugene Wamalwa. So therefore, jamii yangu, marafiki yangu, wasemeje? Yaani sasa natembea mtu ambaye anaita Simba atienda nile Simba, mimi ndio komando, anapangwa na mwanamke Pauline Njoroge. Yaani Njoroge ameacha Mount Kenya mbio hadi ameingia wapi?
Kupanga wanaume.
Trans Nzoia. Sasa anaanza kupanga nani? Mwanaume, a whole governor.
Very bad.
Ati yeye ndio Simba, yeye ndio komando, anapangwa na Pauline Njoroge. Hey, swali Western, kumbe kiongozi wa Western ni Papa Francis Atwoli. Akina Wetangula, akina Natembeya kuna mahali wanaelekea. Sasa Sifuna anapangwa na mwanamke Pauline Njoroge. Yaani Pauline Njoroge na mimi hakuna tofauti. Maybe network ndiyo amenishinda nayo. Peke yake. Network tu ndio Pauline Njoroge amenishinda nayo. But kitu inaitwa politics nimeweka na meza debate na kweli ajui nimemshinda.
Na anapanga aje wanaume?
Sasa anapangaje wanaume wawili tena Wabukusu wawili, apange Natembeya governor, apange senator wa Nairobi, then mnasema vitu iko sawa? Ati Sifuna kuwe president, apitie wapi?
Through Njoroge.
Njia gani? Pauline Njoroge anataka kudanganya Waluhya. My fellow lawyers, mimi nasema ya kweli, nataka kuambia kupata presidency kupitia Mlima Kenya ni kama kuenda mbinguni na baiskeli. Narudia, na uweke masikio yako mzuri.
Mudavadi alijaribu.
Mudavadi alijaribu 2013 Jeremiah Kioni, deputy party leader wa Jubilee ambaye ni deputy ya nani? Uhuru Kenyatta. Hakumpigia Jeremiah, hakumpigia nani kura? Musalia Mudavadi. Polling station ambaye nani alikuwa anapigia kura? Jeremiah Kioni. Hakupigia Musalia Mudavadi. Sasa wanarudi saa hii kudanganya Muluya ati sisi kama Wakikuyu tutawapea Sifuna wenu president. Pande hii mwingine wako na nani? Matiang'i. Unasikia sasa wanafanya huku pia wanadanganya nani? Wa Kisii. Pande hii wako na Wakamba wameshika, wanasema nani? Tuko na nyinyi. Sasa wanaume watatu, wanaume wanne, Matiang'i, Kalonzo, Natembeya na nani? Na naitwa nani? Na Sifuna. Sasa nani atakuwa president? Muacheni kuchezewa karata. Uhuru Kenyatta na Pauline Njoroge na Gachagua wana blackmail Mkisii, wana blackmail Muluya, wanataka blackmail Mukamba, but hamuta succeed. Mnaweza blackmail Natembeya, ndio mfanyakazi wenu. Mnaweza blackmail Mheshimiwa Sifuna, ndio mfanyakazi wenu. Mnaweza blackmail Kalonzo, jinsi mmetumia Kalonzo zaidi ya 35 years Kama mnatumia tu Kalonzo. Kalonzo is 78 years and sasa amejitokeza ni mkombozi ya nani? Hana track record ya maendeleo Ukambani. Ajengee tena Wakamba jela. Hiyo ndio kitu alifanya muhimu. Barabara zi, maji zi. Nini amefanya? Bwana, tuwache tuseme ukweli. Hawa bwenyenye ambao hapa Mlima Kenya, hawa bwenyenye hawataki Mluo kweli na hawataki Mjaluo kweli na hawataki Mkisii kweli.
Correct, ukweli.
Hadi saa hii mtu ambaye amesaidika na Raila Odinga, Onyonka, anasimama ati Wakisii watoki Nyanza. My friend, bring it on. Unaona sisi wanaleta Onyonka, utatoa matatu yenu yote peleke kwa Uhuru Kenyatta Kiambu. Waende wabebe wa watu kutoka Kiambu. Hatutako jinga. Ukijaribu cross line yetu, hatunataka kugawa Mkisii na Mjaluo. My friend, hata sisi tunatoa order matatu iende Kiambu kwa Uhuru Kenyatta. Wacha ujinga my friend. Sisi ni kitu kimoja na Mkisii. Siasa yako ya ujinga, jinsi umenunuliwa na Uhuru Kenyatta, aenda kwa Uhuru Kenyatta uoshe vyombo ya Mama Ngina. Wachana sisi my friend. Mkisii anatoka Nyanza, Mjaluo anatoka Nyanza, Mkuria anatoka Nyanza. Then wanatuambia nonsense ati sisi wa Kisii hautoki Nyanza. My friend, wewe hauna akili ya maendeleo. Mmechukua pesa ya Uhuru Kenyatta ambayo alikuwa anaibia watu Eurobond, ndio mnataka blackmail na Mkikuyu. Mkikuyu ni mtu mungwana, but Uhuru Kenyatta na Matiang'i na huyo Onyonka na Sifuna na Pauline Njoroge na Gachagua na Natembeya, au watu wataki maendeleo yaende huko kwetu. Wamenunuliwa ukweli ambao tunaona. Tuache hii vita yenu ya fitina. Bwana, hakuna mtu mjinga leo hii. William Ruto anasema rudi mkono mbili, 10. Hii ndio kweli ya mambo. 10.
10 bila break.
Lazima rudi Ruto arudi 10. Hii siasa ndogo ndogo mnataka kuleta, tuache hii siasa ndogo ndogo ndugu yangu. Wakati sisi Mkikuyu wanaanza kukereka. Walimtumia Maina Njenga. Kama unataka kujua, nataka kuambia leo unatembea, utatumika. Uhuru Kenyatta hakuna kitu unapata. Hakuna kitu Mluo atapata. Uhuru na Kibaki walitumia nani? Walimtumia Maina Njenga ambaye ni Mkikuyu mwenzao. Baada ya kuwasaidia post election 2007 wakadabu nani? Maina Njenga. Wakaanza kuwekea jina Mungiki, Mungiki, Mungiki. Akaanza kuwa nani wa Kikuyu wenzao. So wewe ni muhimu kushinda Maina Njenga. Wewe natembea, wewe ni muhimu kushinda Maina Njenga. Wewe Sifuna, wewe ni muhimu kushinda Maina Njenga maana ni Mkikuyu mwenzao. Alikuwa na pesa zake, alikuwa na influence zake, lakini Uhuru Kenyatta Kibaki walikataa, wakamkata. Then mnadanganywa ati oh, one term, one term kwa kitanda na bibi zenu. My friend, Ruto two term, sort ni mbili. Ruto ni two term, mupende msipende, William Ruto, Odhiambo. Term ni mbili kwa William Ruto. Hiyo jinga ndogo ndogo mwachana nayo ndugu zangu. Hiyo jinga ndogo ndogo tuache. Tuache kupimiwa hewa my friend. Lazima Ruto aende mambo ya two term, mambo ya kesho saba saba. Mimi nataka kusema usilaumu mimi kama mfanyabiashara. Kesho lazima biashara yangu ifanywe town bila kelele, bila fujo. Usiniharibie biashara ya bodaboda, usiniharibie biashara ya matatu.
Oa.
Mimi kama mwanafanya biashara Nairobi, ukipatikana CBD usilaumu William Ruto, unilaumu mimi kama mjukuu wa bunduki, ya kwamba kesho ukijaribu na saba saba Uhuru Park, enda Uhuru Park kule ndani, Uhuru Park CBD my friend, Parliament Road, usijaribu, usijaribu kesho, usitupime bangi.
Hey. Kiboko, kiboko. Hey. Wewe, wewe tukupate wewe, ulale ulale Uhuru Park, ukule mogoka huko ndani, warodhi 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 warodhi, walunyi lunyo,
Mambo ya saba saba fanya Uhuru Park, CBD around Parliament. Ukipatikana ni miti ya jembe, miti ya jembe, si risasi, miti ya jembe.
walunyi walunyi, ludh jembe, warodho rodh Kisumu, wadino kwa michele.
My friend, wachini ujinga. Serikali ya Ruto mnataka kutusumbua kwa falafala.
Unataka kusumbua serikali Sabasaba ya mama yenu,
Ati ni saba saba. Bana Ruto lazima afanye kazi yake.
lazima lazima ludh jembe, utapiga kiuno, miti ya jembe, miti ya jembe.
Lazima Ruto afanye kazi yake. Ukipatikana Parliament Road, usilaumu mtu. Ukipatikana CBD, usilaumu mtu. Ni miti ya jembe, si risasi. Miti ya jembe kwa shingo, kwa migongo, kwa kiuno.
Saa hii serikali tuwachie kazi tufanye kama vijana.
Rais, wewe fanya kazi yetu.
Wewe tulia, tufanyie, tupangie maendeleo, Tuachie kazi.
Tulia rais. Ambia askari atulie.
Tuachie sisi kazi.
Kesho ni sisi na miti ya jembe.
Tutakubomoa. Wabiro rodho,
Wachini ufala my friend.
muwache kutupima.
Lazima Ruto afanye kazi yake pole pole.
Amuta pia president stress okonyalo
Lazima Ruto afanye kazi yake.
venye anataka.
Hii mambo yenu ndogo ndogo mwachane nayo my friend. Hiyo pusi hatutaki.
Ludh jembe, shingo, kiuno, mguu, walegre.
Hatutaki miti ya jembe. Ukipatikana kesho usilaumu mtu. Ni sisi utatupata hapo.
Lazima matatu yangu forward ingie CBD.
Ako nayo ye lazima.
Kila matatu bana, usijaribu kesho, usitupime bangi
Don't bring Manipre.
Na
kesho
Don't bring
usitulaumu.
na usitulaumu
Manipre.
Usitulaumu.
Yesu askari walale.
na tutapatikana sisi.
Ndio. Kesho tuko kwa barabara.
Wacha kupea Ruto stress wewe.
Tunawachapa. Wacha Ruto apumzike bwana.
Wacha pumzike bwana.
Wewe msana anafanya kazi.
Wewe.
Ndugu zangu,
Wewe.
Mheshimiwa Rais, we fanya kazi, we tulia, we tulia, tuko na wao bamba tu bamba.
Fanya kazi, panga. We panga, Lutugembe, Lutugembe.
Wakikuja vibaya, miti ya jembe.
Lutugembe, Lutugembe. Lutugembe.
Ya mwisho, Mjaluo, wakati ni huu, kama sio sasa ni sasa hivi.
Ni sasa hivi.
Sisi kiongozi wetu ni mmoja Luo Nyanza, ni Mheshimiwa PS Raymond Omolo, hakuna mwingine.
Hey. Raymond Omolo. Hey.
My friend, kama unajidanganya saa hii ni kiongozi ni moja, Mheshimiwa Daktari PS Wuoka Nyipir, Wuoka Mgot, Nyakoromono Ger.
Saa hii achiel kende. We Nyakwar Omolo Gare. Mano telo. Serikali matiyo.
My friend, ukipenda uame kwa serikali, bora Omolo na Ruto wako pamoja, tuko kwa serikali.
Serikali matiyo. Pamoja. Mano minyo nyango toi.
Huyu ndio kiongozi wetu Raymond Omolo ambaye amefungua macho ya Wajaluo.
Ndio tunamtambua. Tunamtambua. Oyao ndi.
My friend, ukipinga Ruto unapinga Omolo.
Amefanya mpaka Wajaluo wameanza kunona. Tumetoka kwa stress.
Sisi tunasema 2027 Omolo na Ruto, 2032 Omolo na wengine.
Tu. Yeah.
Hatutoki kwa serikali immediately until 2072 tutatoka.
Hatutoki. Until further notice yenye itakuwa.
Hapo ndio tuko na
Mahindi Omolo.
Hey, ndio hiyo.
tunakao, hapo ndio tuko. Asante sana, Mungu abariki.
Ndio hiyo.